Hebu subiri, hebu subiri, hebu subiri. Grace, una nini?
Naomba uniachie.
No, una nini Grace?
Niachie Sopa, niachie.
Hebu acha, hebu acha, achia. Mapenzi hayalazimishwi. Hivi kwa nini kwenye harakati zangu nikitaka kufanikiwa unakuja kuingia na kuharibu? Kwa nini? Nimekukosea nini kwani? Alafu kipi ambacho kijui? Mapenzi sio maji kwamba yanakaa kwenye chupa. Mapenzi yanakaa kwenye moyo. Moyoni kwangu Grace haupo, haupo kabisa. Nalazimisha tu kukupenda lakini haupo. Nisikilize. Usilazimishe mapenzi. Ukiona amekwisha.
Inatosha Sopa. Kila siku nakaa nahangaika na wewe. Kila siku nazunguka kwa ajili yako, lakini wewe hata hujali. Mimi nahangaika na wewe tu. Sasa basi, sikiliza nikwambie. Si umeamua kubaki na yule binti? Baki na yule binti. Naomba mimi uniache na wala usinifuatilie tena.
Umeitikia wito eh?
Ndiyo mwalimu.
Sasa Asma, nasikitika sana nimekusimamisha shule kwa sababu umeshindwa hata kuniomba msamaha. Hii ndio barua yako.
Lakini mwalimu,
Asma, maisha ni kuchagua, na wewe hii ndio umelichagua. Shika. Chukua. Haya. Asma, lakini nafasi bado nayo.
Asma, nini shida?
nimefukuzwa shule mwalimu.
Unasema?
Mwalimu Mwasha amenifukuza shule.
Hivi Mwalimu Mwasha ni nani? Anajikuta nani kwenye hii shule? Mpaka anakufukuza wewe shule, eh? Yule asilete upumbavu hapo kwenye shule. Anatakiwa akutane na vidume kama sisi. Yule nataka nimuonyeshe action moja mpaka yeye ataniambia. Kwani tatizo ni nini? Mwalimu, karibu. Karibu bwana.
Asante sana. Naona mwalimu unawahi kwenye kipindi.
Mwalimu, ngoja nikuache basi na mwanafunzi hapa.
Ah, sawa sawa, haina shida. Haya.
Okay. Mwanafunzi wangu Asma, bado unayo nafasi ya kujitetea. Sawa eh? Okay. Shika hii. Nipigie simu.
Kaka vipi?
Samahani dadangu, samahani sana. Samahani.
Haya, karibu.
Asante. Asante sana. Sema nikuja kujua tu hali yako, sababu tokea siku nilivyokuacha sijui unaendeleaje.
Nashukuru sana kaka kwa kujali. Mi naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Okay, sawa basi. Nashukuru na mimi pia. Baadaye basi.
Kaka samani, unaweza ukapita ndani mara moja?
Ndani.
Nakuomba tafadhali.
Asma, samahani sana. Unajua ile siku yule Grace alipokuja pale aliharibu kila kitu. Lakini tu nikutoa wasiwasi kwamba mimi naye tumeshamalizana sasa hivi. Anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo.
Hivi Sopa, kwa nini ukitia nywele la kuku sikioni unasikia raha sana? Kiukweli na
Sasa kwa hiyo nataka nikwambie sasa hivi mimi
Sopa, nimekupigia simu sijakuitia hayo mambo. Sawa? Nimekupigia simu mimi siko sawa. Hata hivyo unaniona nimekaa hapa lakini siko sawa. Mimi nimefukuzwa shule.
kwa nini?
Kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Washa. Yule mwalimu alikuwa ananitaka, yaani kimapenzi. Lakini mimi nilikuwa simtaki. Na hata hivyo alichukua hatua ya kunipeleka mimi mpaka kichakani. Akatembea tufanye mapenzi lakini mimi nilikataa. Kwa hiyo akaniita shule, yaani ofisini, akaniambia kuanzia leo sitaki kukuona shule. Kwa hiyo mimi nikafikiria, nikakaa chini, nikaona mtu pekee wa kunisaidia ni wewe Sopa.
Pole sana. Matatizo haya kaambiwa binadamu. Labda nikuulize swali Asma. Wewe unapenda shule?
Mimi bado nataka niendelee na shule.
Okay. Basi sawa, usijali. Sawa. Nitakupigia simu.
Sawa.
Utasoma usiwaze.
Asante.
Sasa hebu niambie kwanza, ile hali yako ya kuumwa vipi? Nimemaliza?
Hapa imeisha kabisa, hapa najisikia mwepesi. Nimeenjoy kwa ufupi.
Hata mimi mwenyewe nimeenjoy sana.
Kweli.
Tena sana.
Haya bwana. Tuachane nayo. Naomba tufahamiane. Unatokea mkoa gani?
Yaani kwa jinsi show yangu ilivyokuonyesha leo, mimi natokea kule mapenzi yalikozaliwa.
Niambie ni Tanga.
Of course.
Kwa show ulizonipa za kibabe, kweli naamini.
Safi.
Nimefurahi. Na vipi kuhusu kazi zako? Unajishughulisha na nini?
Mimi kasema ni bodaboda.
Bodaboda?
Yeah. Vipi? Nimeukela?
Hapana, hujanikera. Ujue wewe ni mtoto wa kiume. Unatakiwa ujishughulishe. Na bodaboda ni kazi kama kazi zingine. Wewe ndio umesoma una elimu yako, lakini umeamua kujishikiza kwenye bodaboda kwa ajili ya kusubiria ajira. Na vipi kuhusu kiwango cha elimu yako?
Yaani kwenye familia yetu, yaani mimi ndio nilosoma peke yangu.
Wow.
Yaani baada ya kufika darasa la 5 tulivyokuja kuandika na kusoma, basi shule nikaacha, nimejiwekeza kwenye bodaboda, ndio maisha yangu. Yaani kwenye familia yetu wote ni waganga, kuanzia kaka, dada, mjomba, shangazi, wote ni waganga. Na mimi kila siku napigwa simu niende Tanga nikawe mganga, lakini mimi sasa sitaki uganga. Nimejiwekeza kwenye bodaboda, ndio maisha yangu natafutia humu. Yeah.
Utanisamehe sana. Zaidi ya sana. Sitaweza kuendelea kuwa pamoja na wewe. Kwa hiki kilichotokea, tufanye kama ni ajali au mistake imetokea. We sio level yangu. Mimi hapa nimetoka kumaliza masters. Wewe umesoma mpaka darasa la 5. Na wewe ndio uliyesoma kuliko wenzako.
Chris, mbona mimi nishakupenda sasa?
Wewe mzee.
Oi. Baba umekufa au?
Mr. Sopa.
Mwanangu unawaza nini?
Wewe acha tu rafiki yako Mr. Sopa. Unajua rafiki yangu Mr. Sopa, katika haya maisha ya kidunia unaweza ukajikuta unamkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini nikakuumba mwanaume badala ya kukuumba mwanamke? Hivi mimi kodi ya shilingi 30,000 mimi inanishinda? Eh? Kodi ya shilingi 30,000 mimi inanishinda? Sasa ina maana gani mimi ya kuzaliwa mwanaume? Eh? Ina maana gani mimi Mungu kunizaa mwanaume nauliza? Ina maana gani mimi kuzaliwa mwanaume Sopa? Eh? Si bora ningezaliwa hata mwanamke tu. Najua sasa hivi niko kwa mume wangu, nimeshampikia, anasubiri kula, ili usiku anipelekee moto tu. Anipelekee moto tu.
Toshi. Ndugu yangu, mbona nenda mbali sana kaka? Kaka unawaza mpaka unakufuru Mungu, kwa nini sasa? Bro, maisha hivi ndivyo yalivyo. Sawa. Na Mungu anatugea hii mitihani kwa sababu kuna muda huwa na makusudio yake. Lakini pia mimi naamini kwamba wakati mwingine shida za mtu fulani, sawa, zinabebwa na mtu mwingine. Kwamba binadamu tunaishi tukitegemeana.
Yaani unamaanisha nini sasa Mr. Sopa?
Bro, shida zako ndazibeba mimi. Yaani issue yako ya kodi, of course nimekusema siku mbili tatu tunaliongelea.
Ya.
Naomba nikwambie bro, mimi nitalimaliza hilo swala.
Kweli Mr. Sopa?
Ya, lakini usikufuru Mungu. Ila na jambo kidogo naomba unisaidie. Na issue yangu ndogo hivi imekaa vibaya bro. Naomba unisaidie kama hautojali.
Sawa, nipe hata sasa hivi nipe kazi.
Nitakupigia simu nitakwambia. Sawa? Wewe kafanya mchakato wa pesa kuja nikuletea hela ukalipia kodi.
Sopa, mimi nakupendea hapo Sopa. Bana wewe. Mungu ana sababu zake Mungu kuleta hapa duniani. Mungu ana sababu zake kaka. Wewe hujazaliwa hivi hivi kaka. Sopa, umezaliwa kwa ajili yetu. Umeletwa mtaani kwa ajili yetu baba. Ukifa usioze na ukifa watu tusilie.
Nisikize basi. Hebu acha uchawa. Sawa? Mimi nakusaidia wewe kama ndugu yangu. Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Okay, usijali bro. Sawa, nitakupa.
Baba, ukiumwa upone muda huo huo baba. Baba asante.
Nani? Kuja. We, Asma. Mbona nyumbani?
Shikamoo.
Ah, marahaba.
Kwanza samahani mwalimu, najua ulikuwa umepumzika nimekusumbua. Lakini nimekuja nikupo na shida ya namba yako ya simu. Please naomba.
Yangu. Hii hapa.
Haya, asante.
Sasa.
Haya, baadaye.
Kwisha habari yake. Mi ndo mwasha bwana. Na kuwasha. Washa washa. Ameshaelekea kibra huyo.
Mwalimu, hivi unaniahidi tukifanya hili jambo hutonifukuza tena shule?
Hapana, siwezi kufukuza kabisa. Yaani cha zaidi nitakusaidia masomo yako yote na utafaulu kabisa. Niamini mimi. Sawa eh? Mimi ndo mwalimu Mwasha bwana.
Vipi? Kuna watu hapo? Halo, hebu nisubiri mara moja hapo.
Yes. Huu ndio ushahidi nilikuwa nautaka. Sasa hapa huyu bwana achomoki. Blaza, ile kazi ulionituma imekamilika 100%.
Ah, mwanangu. Hizi hapa. Toshi. Unafaa kuwa spy. Nitaongea na mama. Pamoja mwanangu.
Haina noma.
Ah.
Pita tu, mlango uko wazi. Wow, baby.
Nimeitikia wito. Unasemaje?
Tetesi, nimekumisi.
Oh. Hata mimi pia nimekumisi Grace.
Wow. Tetesi, ina maana mtu akikwambia amekumisi uelewi maana yake? We ni mtu mzima. Sasa basi, naomba tukakimalizie kile tulichokianzisha.
Mimi tena. Kwa hiyo wewe unanifanya mimi chombo cha starehe, si ndio? Utakavyojisikia haja zako unanipigia simu Tetesi aje akamalize eti. Sikiliza nikwambie. Mimi sio chombo cha starehe. Tafuta wasomi wenzio. Mimi ni bodaboda, ulishasema wenyewe sina hadhi ya kuwa na wewe. Basi tafuta wasomi wenzio ndio uwe nao, lakini sio mimi.
Lakini Tetesi.
Lakini nimemaliza.
Habari mwalimu.
Salama, habari, karibuni.
Asante. Mimi ni mzazi wa Asma. I mean mjomba wake. Kuna mwalimu mpuuzi amemsimamisha mjomba wangu shule kwa sababu za kipuuzi. Sasa nikaona basi leo nimepata muda nije kipuuzi, nikutana na huyo mwalimu nizungumza naye kipuuzi. Sijui kama nimemkuta au la.
Mimi ninaitwa Mwalimu Mwasha na mimi ndo nimemfukuza huyu Asma. Kwa nini unakuja ofisi yangu naongea habari za kipuuzi?
Naongea habari za kipuuzi kwa sababu huyo mwalimu ni mpuuzi. Yupo shuleni kwa lengo la kufanya upuuzi. Sasa kama yeye ni mpuuzi, ongea naye kipuuzi. Anyway, mwalimu mpuuzi, nataka binti yangu asome shule hii pasi na kusumbuliwa na kitu chochote.
Wewe sikiliza, wewe nisikilize kwa makini. Huna mamlaka katika hii shule, na mimi ndio top say katika hii shule. Nimeshamfukuza huyu, sawa? Hawezi kurudi hapa tena.
Oh, kweli wewe ni mwalimu mpuuzi. Hebu tazama hii. Utaangalia kipi bora kwenye maisha yako, ajira au ni posti kila mtu aone unafanya upuuzi namna gani.
Wewe mzazi, hii video umetoa wapi? Eh?
Tafadhali naomba uniambie, mjomba wangu atabaki kwenye shule na kusoma hapa au niondoke naye? Endapo sasa nikiondoka naye, maanake ni kwamba na wewe pia kazi utakuwa hauna na iposti hii.
Basi sawa sawa, ataendelea kusoma, atasoma.
Okay, atasoma. Safi. Labda nikupe masharti machache kama utayaweza. Nataka wakati mjomba wangu anasoma hapa Asisumbuliwe na upuuzi wa namna yoyote ule, hasa na wewe mwalimu mpuuzi. Cha pili, akiwa na changamoto yoyote ile, hiyo madaftari, peni au nauli, nataka utoe pesa mfukoni kwako na umpatie pasipo kuweka sharti lolote la kipuuzi.
Sawa, yani hizo daftari hata shule wao tunanunuliaga wanafunzi. Na shida mzazi, sawa. Mpaka nasikia joto. Asma, basi nenda darasani ukasome, sawa eh? Rudi darasani.
Anko.
Mjomba.
Mwalimu mpuuzi, mimi nashukuru sana, asante.
Mzazi. Nilikuwa nasemaje, mwanafunzi atasoma vizuri kabisa. Atasoma na hamna shida yoyote. Na nilikuwa naomba basi hiyo video basi, naomba hiyo video ufute.
Hii video ni kwa ajili ya ulinzi wa binti yangu, siwezi kuifuta. Na pia nitakufuatilia tabia zako kwa wanafunzi wengine. Ukiendelea nazo tu, hii itatumika kama fimbo. Sijali mwalimu mpuuzi, baadaye bwana. Kazi njema.
Haya. Asma. Asma.
Mwalimu, mbona umenitia chooni? Ni yale yale au kuna mengine?
Wala hakuna mengine yote. Asma. Sasa mbona kama umeamua kuniingiza kwenye mtego wako? Eh?
Mtego upi?
Asma, umenichukua video. Umenirekodi video Asma. Huu ni mtego, dhahiri ni mtego.
Mimi sielewi chochote. Mjomba ndo anajua kila kitu. Kwa hiyo ukiniuza mimi sasa unanikosea tu.
Basi sawa, eh? Mimi naomba sasa hivi, naomba tuheshimiane, sawa eh? Mimi nakuheshimu wewe na wewe uniheshimu mimi kama mwalimu wako. Nafikiri si unanielewa? Na jambo lingine, wewe sasa hivi unasoma kwa amani hapa shuleni, hakuna mtu atakayekusumbua wote, sawa eh?
Sawa, nakuelewa.
Alafu Asma, jambo lingine, hebu ongea basi na mjomba wako, afute basi ile video.
Mimi tena ndo niongee na mjomba wangu. Ongea naye wewe mwenyewe.
Aya, nenda darasani basi.
Sasa nikwambie, mimi sihitaji uji wako tena kabisa, na wala sio uji tu, hata mazoea na wewe siyahitaji kabisa, kwa sababu nimegundua kitu kimoja. Mimi nakuzingatia sana wewe, lakini wewe hutaki kunizingatia mimi kwa sababu gani?
Asa Tetesi, mimi nimekukosea kitu gani mpaka tunafikia huko? Niungishe basi uje hata kikombe kimoja jamani.
Nisikize nikwambie, yaani sio uji tu, hata mazoea na wewe sitaki, unielewe vizuri kabisa. Hivyo nimemaliza.
Kwa hiyo tumefikia huko saizi.
Tetesi, mambo.
Poa.
Yule nani?
Si unamwona ni muuza uji?
Yule si mwanafunzi yule?
Yule ni mwanafunzi ndio, na biashara yake ni ya uji.
Sawa. Na kwa nini upokee simu zangu?
Mimi sina hadhi ya kuwa na wewe. We msomi, wapigie simu wasomi wenzio, sio mimi. Sio mimi bodaboda.
Sikiliza Tetesi, nikwambie. Nina maongezi muhimu sana na wewe.
Grace, hili lishatokea, haina jinsi.
Kama unaona mimba yangu haistahili kukaa kwenye tumbo lako, basi ungeitoa tu upate amani.
Naomba unipeleke nyumbani.
Asma.
Abe.
Ulikuwa kubored eh? Ah, Asma.
Abe.
Ah, karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Hapa ni kwangu. Utaona mazingira mengi ya chumbani kwangu, jikoni. Nataka uzoe mazingira kiufupi.
Hamna shida, nimefika tu hapa, nimepapenda sana, nyumba yako ni nzuri, msafi. Yaani in short pamependeza sana.
Okay. Karibu, karibu kinywaji. Karibu.
Ah. Samahani, nilikuwa naomba niende toilet mara moja.
Ah, toilet. Eh? Okay. Ah, pita hivi, hapo mbele utaingia kulia. Sawa.
Sawa.
Yeah. Ah, karibu sana.
Wow, mmependezeana sana.
Sawa. No, relax.
Sopa, sina muda wa kupoteza. Naomba unipe dokumenti zangu nilizokupa unitunzie za form 6.
Ah, sawa. Nakuja.
Vipi? Mbona hujiamini?
Vipi, kuna shida?
Hamna shida yoyote, mapepe yake tu.
Hizi hapa.
Sikiliza binti, nikwambie. Naomba usome, zingatia masomo. Mapenzi yako tu utayakuta.
Okay, sikia. Sikia, sawa. We tulia, usijali, sawa? Yaani relax, usio na wasiwasi wowote. Mimi nipo, mimi ndo mlinzi wako. Sawa? Enjoy, chukua, kunywa kinywaji, kunywa. Kunywa, utatuliza nafsi, kunywa. Kunywa, kunywa. Unajua huyo hayuko sawa. Huyo.
Sopa. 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 Sopa.
Nilikuwa namuulizia mwenye nyumba.
Ah, mwenye nyumba. Grace. Grace.
Nakuja. Karibu.
Asante. Sasa dada Grace, lile swala lile ulonikabidhi ile homework ile iko clear sasa hivi.
Sawa, nimekuelewa. Nitakupigia simu.
Na isitoshe mindondo ile kama yote.
Nitakupigia Toshi, nishakuelewa.
Umeshanipata eh?
Sawa.
Sasa dada Grace, nina changamoto kidogo, si unajua mimi nakaa mbali Mkuranga kule. Njia. Sasa dada Grace ushaelewa. Njia. Ya.
Toshi bwana. Haya bwana.
Dada, Mungu akutangulie, asante.
Haya, usijali.
Haya.
Hivi yule jamaa unaishi naye gani?
Yule ni rafiki yangu, huwa ananitafutia vitabu vya chuo.
Sawa.
Tetesi. Naona shavu. Hiha. Hiha. Umejipata sasa hivi ndugu yangu, umejipata.
Hebu niambie, wewe na Grace unaishi naye gani?
Tetesi. Yaani usitake mimi kwamba niamini kwamba Grace ni shemeji yangu kwako. Kwa sababu Grace yeye ni msomi, wewe ni bodaboda. Wapi na wapi? Eh?
Toshi, mshikaji wangu, kwambie kitu kimoja. Katika haya maisha ambacho ukifahamu, mapenzi hayana usomi.
Ndio unavyojidanganya, si ndio? Ndivyo unavyojidanganya. Labda nikwambie kitu ambacho usikijua. Grace kwa jinsi alivyo na elimu yake hawezi kuwa na mtu kama wewe Zewei. Kwanza bodaboda, ndevu kama miba za ukindu. Una usichokijua. Yaani wewe na Grace mko tofauti kama maji na mafuta.
Okay. Okay. Anyway, Grace mpenzi wangu nimeongea naye akasema kwamba wewe unafanya naye biashara ya vitabu. Kwa hiyo siku mwanangu, siku unafanya biashara ya vitabu.
Mimi ni dalali mzoefu kwa taarifa yako. Mimi sasa hivi napiga miguu yote. Sawa bwana, kwenye vitabu nipo, kila sekta nipo. Hata wewe mwenyewe ukitaka nikuuze na kuuza na nakupiga bei na napata hela vile vile.
Ndugu yangu, hapa nimekuja kwa jambo hili. Sitaki Grace ajue kama mimi naye tunafahamiana.
Mimi namfuata Grace mwenye maokoto. Nikuangalie boda boda. Wewe una kitu gani? Unanipa mimi nini wewe?
Asma.
Hebu niwekee funguo kwanza hapo juu.
Mambo vipi?
Poa. Ehe, wewe vipi kuhusu jana, mbona ulianguka ghafla?
Unajua mimi kawaida yangu mimi huwaga na kama na first aid hivi. Sometime kwa mfano labda ikitokea labda kama labda yani kama napata mshtuko fulani wa haraka haraka, ule mshtuko wa haraka haraka huwa kama nachanganyikiwa fulani hivi wanazimia. Huu ugonjwa unanisumbuaga sana Asma, lakini nashukuru sasa hivi naendelea kukaa vizuri. Vipi lakini?
Bora umefika. Yaani nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Kwa nini Asma?
Yaani namaanisha sitaki kuwa na mahusiano na wewe. Utaniua Sopa. Mwanamke wako anaonekana anakupenda sana. Juzi tu katoka kutufumania mimi na wewe. Nusu anichome na kisu. Jana amekuja pale umeona maneno aliyoongea. Sasa basi ipo siku atakuja hapa kwangu ataniua. Sasa naomba achana mimi. Sitaki. Alafu kitu kingine ambacho nimekaa chini nimefikiria. Wewe umeniambia na mwanamke wako mmeachana, si ndio? Lakini mwanamke wako anakuja mpaka nyumbani kwako. Anakuja kufanya nini? Na wakati wewe umeniambia mmeachana naye. Sasa basi, achana mimi. Na leo umekanyaga hapa kwangu, sihitaji tena kukuona. Na nikikuona na kuitia mwizi.
Asma, hizo hasira za nini sasa hapo Asma? Wewe umesikia nani amekafa kwa sababu ya mapenzi? Mapenzi yanaua, kafa nani? Hakuna anayekufa na mapenzi Asma bwana. Asma, hebu nisikilize bwana. Hebu nisikilize.
Shemeji yangu Grace, ndio maana nimekuita hapa kijiwe Nongwa. Sawa bwana. Ile kazi ulionipa ya kumchunguza bwana Sopa. Kiukweli Mungu ni mkubwa. Mungu ashukuriwe. Nimeshafika 95%.
Sikiliza shemeji, nikwambie. Kwanza naomba unisamehe kwa usumbufu wote niliokupa. Pia nikurudishie shukurani kwa jitihada ulizozifanya. Ila nilikuwa nataka tu nikwambie kwamba achana na hizo habari za Sopa. Mimi tayari nishachukua maamuzi. Kwa sababu Sopa nishamfumania si mara moja wala sio mara mbili, ni zaidi. Kwa hiyo mimi hapa nishachukua maamuzi yangu. Sitaki tena uendelee kufuatilia hizo habari. Au labda kama utakuwa na lingine.
Yaani shemeji bwana. Yaani lingine lipo kama alipo. Unajua shemeji, mimi huwaga nakwambiaga tu ukweli tu. Mimi bwana tangu asubuhi, tangu alfajiri ile sijaingiza kitu chochote mdomoni. Hivi hapo unaona naongea tu lakini mdomo unanuka shemeji yangu. Kama utanifanyia maarifa, sio mbaya shemeji yangu, sio mbaya, sio mbaya.
Sawa shemeji, haina shida.
Unafikiri shemeji, Sopa mpaka sasa hivi pale hajapewa unyumba, anazunguliwa tu mara kesho, kesho kutwa, Jumatano. Sasa shemeji, haya mimi ndo mambo yangu sasa. Hii ndo mambo yangu mimi shemeji. Sasa shemeji, ngombe kitu kimoja, swala la Sopa mimi niachie.
Sawa shemeji, nishakuelewa. Ila kama nilivyokuambia, mi naomba tu endelee na maisha yako na programu zako zingine. Mambo ya Sopa achana nao kabisa. Mi tayari nishachukua maamuzi.
Ah, shemeji, mbona maamuzi ya haraka sana hayo?
Usijali shemeji, tuko pamoja.
Mjini akili. Umbea ukiufanya vizuri, au unakulipa. Umbea unakulipa ukiufanya vizuri lakini. Mwa.
Asma. Asma. Asa Asma, nini unafanya rafiki yangu? Eh? Mimi nimekuja kuone tuongee vizuri na shangaa unanifungia mlango. Kosa langu mimi kukupenda. Asma, nishakwambia siku zote mimi nakupenda kwa dhati kabisa. Achana na Sopa, Sopa atakuharibia tu muda. Mimi ndio mwenye mapenzi ya dhati kwako Asma, please. Fungua basi mlango tuonane kidogo Asma. Nikuone tu niridhike niondoke. Fungua mlango nikuone tu Asma niondoke zangu. Nikuone tu.
Wewe unataka maisha yetu. Kwa nini unatusumbua?
Samahani brother, samahani brother, samahani.
Nisikilize. Sawa? Wasi tumekaa, tumepumzika ndani, tuna mambo yetu. We Asma, Asma, Asma vipi?
Samahani brother, sikujua, yani sikujua kama wewe Naomba unisamehe.
Oya.
Sikujua kama Asma ni mtu wako. Yani sina cha kuongea, naomba tu unisamehe. Naomba unisamehe brother.
Nisikilize. Sawa. Kwa nini unapenda kumsumbua Asma?
Brother, sina cha kukujibu kwa sababu nilikuwa najua tu Asma ni mwanamke wa kawaida, kumbe tayari ushakuwa ni mtu wako na mshakuwa hivi. Kwa hiyo naomba unisamehe. Na nitamheshimu sana Asma. Hata wewe mwenyewe Sopa nitakuheshimu sana kweli. Ushakuwa Asma, ushakuwa shemeji yangu.
Tetesi, nisikilize vizuri sana. Sawa. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu, lakini jambo hili linaenda kutugombanisha. Sawa. Na jambo hili mimi na wewe tutaingia vitani kwa ajili ya Asma. Bro, mimi naweka pesa nyingi sana hapa cha ujinga bwana. Sasa nisikilize kuanzia leo. Sitaki umfuate tena Asma.
Nitamheshimu sana Asma, nitamheshimu.
Sopa. Kwa hiyo imefikia hatua baada ya kujua mimi funguo naweka wapi, umeamua kuingia hadi ndani kwangu na vadi kanga zangu, si ndio?
Asma. Nani, tuingie ndani tukaongelee ndani.
Nani aingie ndani? Naingia naongea nini na wewe?
Sasa unapo kuna mgeni sasa tukaongelee ndani.
Hivi imagine hata mwalimu wangu anapita na kuona upo ndani kwangu na kanga yangu umevaa Sopa. Unajielewa wewe? Umenizoea, si ndio? Na kuuliza wewe umenizoea kiasi kwamba mpaka unaweza kuingia ndani kwangu kavaa nguo zangu, yaani unajiachia. Mimi demu wako. Sopa, umenikwaza na kuchukia. Na kuanzia leo fanya maisha yako nifanye maisha yangu. Yaani unikome. Naomba kanga yangu. Shika na shati lako mshenzi.
Asma. Asma. Tafadhali Asma, naomba sitoke tuongee mpenzi wangu. Najua nimekukosea sana, naelewa. Asma. Najua kama nimekukwaza, basi tafadhali naomba tu njoo tuongee, nisikilize. Tafadhali, niko chini ya miguu yako nakuomba, lakini tafadhali. Niko tayari hata kupiga magoti. Asma. Nakuomba tafadhali. Nakuomba sana, nakuomba sana. Najua kama nimekukosea, nakuomba tafadhali. Naomba tuongee, nakuomba lakini. Asma. Asma. Asma, mimi nafanya sababu nakupenda yani. Mimi kwa sababu nakupenda wewe unafanya mambo yote hayo. Mimi sio akili yangu, mimi siko sawa kwa ajili yako unajua Asma. Ah bro.
Kwema.
Inakuwaje bro?
Safi.
Kwema?
Kwema ndugu yangu.
Karibu.
Hamna hataja ndani ndugu yangu. Unajua Mr. Sopa, mimi inaniuma. Tena inaniuma sana Sopa. Nimeamua leo nikwambie siwezi kukaa nalo moyoni. Hivi Mr. Sopa, unaachana vipi wewe na mtu kama Grace? Eh? Grace cha kwanza kwanza ni msomi. Sawa? Alafu kwa pesa ipo. Lakini ndugu yangu cha kushangaza unahangaika na huyu muuza uji. Eh? Yule muuza uji Sopa atakusaidia nini? Yule anakufanya wewe ni mtaji. Yule anakuchuna tu. Kwanza mwendani. Eh? Hem kwanza muangalie wewe, jiangalie na wewe. Alafu pili mwanamke mfupi, mtu anatembea kama anangua nazi. Mtu mfupi utasema ba yale makopo ya kupimia mkaa. Sopa, wewe kwako ni Grace Sopa. Labda ndugu yangu nikwambie hiki. Kama ukijui kuanzia leo hivi. Hivi ninavyokuambia, nimekwenda nyumbani kwa Grace, nimemkuta Tetesi huyu bodaboda rafiki yetu akiwa amevaa kanga na Grace pia amevaa kanga wakiwa ndani. Kuna nini kinaendelea?
Unasema?
Nyoko! Unasema cha nini? Wenzao wanajiuliza tutakipata lini? Unaziba nyuma, mbele kuko wazi. Tetesi kashapita naye Grace. Grace wa kwako tena Sopa.
Grace sio kwako tena. Yaani unatema bigiji Sopa kwa ajili ya karanga za kuonjeshwa. Unaziba nyuma, mbele kuko wazi. Hiyo akili matope. Nigie langu ya futari tunaondoke ndugu yangu. Angalau nimekuletea umbea mwezi wa Ramadhani, najua nimepata dhambi sio mbaya. Patie tu ndugu yangu, pate tafutari ni haina shida. Tafanyaje sasa?
Leo unakupa.
Haina shida. Lakini ndugu yangu niliyokuambia yazingatia.
No. Grace. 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 We Grace wewe. Ah, umemute eh? Umekausha sio? We Grace. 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 We Grace. Ah, umemute sio? Haina shida. Labda nikwambie kitu kimoja. Kila kinachoendelea mimi najua. Hakuna ambacho unanificha. We Grace. Grace. Haina shida. Poa.
Oh, dalali. Habari? Dalali, nakusalimia, habari yako? We dalali, ina maana salamu yangu isikia au dharau? Basi sawa, salamu achana nayo. Naomba twende kwenye hicho chumba nikakiangalia pia nikilipie kabisa. Tuondoke twende na muda.
Nisikilize wewe ni sawa? Na tena unisikilize kwa makini sawa? Hivi mimi niongozane na wewe wakati umevaa hivi? Umevaa uchi. Sawa? Alafu cha kushangaza, huu ni mwezi gani? Huu ni mwezi wa Ramadhani. Unatakiwa dada yangu ujistiri. Mtaa wote mimi wananiheshimu. Naongozana na wewe ukiwa kwenye hali hii. Hali ya nusu uchi? Hapana. Haiwezekani. Alafu isitoshe ile nyumba ni ya Wapemba na Wapemba wanaijua dini. Siwezi nikakupeleka staili hii. Nenda kabadilishe nguo alafu nikupeleke. Chumba pale kipo, utapata. Tatizo nini? Tatizo ni nguo zako na huu ni mwezi wa Ramadhani.
Makubwa. We dalali. Hivi, hebu niangalie vizuri kwanza. Iangalie vizuri nguo yangu. Nimevaaje? Na kasoro gani na hii nguo? Mbona nguo yangu ndefu kabisa na nimevaa nimejistiri dalali? Kwani unanivunja heshima? Yeye umeamua kunitukana kabisa wazi wazi. Sikiliza dalali nikwambie, umenikera. Yaani hicho kitendo cha kuniambia mimi natembea nusu uchi, nimevaa nusu uchi sijapenda. Naomba tuondoke.
Tatizo sio pesa. Tatizo huu ni mwezi gani? Alafu cha pili mavazi yako uliovaa hayastahili. Wale kumbuka ni Wapemba tu wa dini wale. Tutasomewa astakafrula mpaka asubuhi. Nenda kabadilishe nguo zako nikupeleke ukalipie chumba. Sawa? Nenda kabadilishe, mimi nakungojea.
Maisha mimi sijazoea bwana kusema ukweli. Na unanikosea bwana dalali. Ah.
Peter.
Ah! Sopa. Vipi mwanangu? Karibu.
Wow. Kumbe mnafahamiana eh?
Mshikaji wangu hapa Sopa huyu. Mshikaji wangu sana tena.
Baby. Huyu ndo yule mwanaume aliyekuwa ananipa headache kipindi cha kati hapo.
Ndio huyo hapa.
Sopa. Sopa, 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 sopa.
Sikiliza nikwambie, kama umenifata mimi, kaa uongee na mimi. Achana na mgeni wangu. Mwanaume mzima unamkimbia mwanaume mwenzako. Na mambo ya ajabu. Hebu toka hapa.
Mashallah. Sasa binti, haya ndo mavazi ya kuvaa kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Umeona jinsi ulivyopendeza?
Dalali, tatizo lako unaongea sana. Haya, hizi nguo nilizovaa sio za stakafulai. Naona nimependeza. Haya, naomba tuondoke twende na muda.
Nisikilize Wini. Sawa bwana. Wewe leo una shida yako na mimi pia nina shida yangu kwako. Manake umenizungurusha muda mrefu, mara kesho, mara nitakupa kesho kutwa, nakupa hivi. Sasa sikiliza sasa. Na mimi hapa hapa ndo kwenye nafasi yangu sasa. Hey, kama inawezekana tuanze geto tukamalizane, alafu genda nakupeleka.
Toba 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 toba. We Toshi. Wewe si umefunga wewe? Geto tena kufanya nini?
Astaghfirullah. Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe. Shetani ana nguvu. Dada, twende.
Shetani gani bwana wewe, uzinifu tu, uzinzi tu.
Twende, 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 nimekuelewa.
Vipi, umepotea njia?
Hapana. Najua ninapoenda na nimefika. Twende tukaongee.
Ongea hapa hapa na kusikiliza.
Unajua mimi na mazungumzo muhimu sana wewe. Na nimekuja ili tuzungumze, please. Twende tukaongelee ndani.
Sikiliza Sopa, nikwambie, sina muda wa kupoteza. Ndio maana hapa nimeacha kazi yangu na kusikiliza. Ongea na kusikiliza.
Kwa nini unanisaliti?
Kwa sababu wewe ni msaliti. Na siku zote unaambiwa wewe ukisema cha nini wenzako wanajiuliza tutakipata lini. Kuna lingine?
Oya. Oya, wewe unachukuliaje? Unajikuta nani wewe? Unajikuta nani nakuuliza? Nakuuliza unajikuta nani kwa mfano? Sikiliza. Grace. Grace sawa. Mimi Grace ni mchumba wake. Yaani ndugu zake wananijua, wazazi wake wananijua mimi Grace. Sawa, umeona mimi Grace? Nimechangia kwa 70% na maanisha nimemsomesha.
Ah, sikiza Sopa, tunaumizana bwana, tunaumizana hivyo bwana.
Tulia wewe.
Sikiza nikwambie Sopa. Mimi Grace nilikuwa sijui kama ni mpenzi wako. Nikwambie hilo. Na Grace mimi sijamtongoza, Grace kanifuata mimi mwenyewe, kanifollow mimi mwenyewe mnyamwezi wewe vipi? Eh.
Ah? Wewe bisho sio? Wewe brother mimi si ndio? Wewe si bisho nakuuliza? Wewe.
Huo wivu tu mtoto wa kiume wewe. Muuza uji unataka wewe. Grace ungekuwa wewe. Hizo ni tamaa hizo. Grace. Grace. Yaani mimi hapo unaponiona katika maisha yangu sijawahi kugombana na mwanaume mwenzangu kwa sababu ya utamu hata siku moja. Wewe na bwana wako Sopa mnajifanya mmeachana, kumbe bado hamjaachana, mnapendana. Angalia nifanyie sasa, umeona? Umeona hizi? Kanikuta maskani mimi natoka kwenye pikipiki pale, kaja kanianzishia. Tungeenda kuchomana hata visu kwa ajili yako wewe. Kisa mapenzi nigombanie mimi? Sasa sikiliza. Sina muda wa kupoteza. Kuanzia leo mimi na wewe naomba tuwe basi.
Tetesi!
Hivi una akili kweli wewe? Hivi unavyoniambia tuachane na huu mzigo wako? Hii mimba yako nakuuliza inakuaje?
Sasa kuhusu mimba, mimba mimi nitalea tu. Lakini mimi sibadilishi maamuzi yangu. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Sikiliza Tetesi nikwambie. Tetesi!
Dada. Samahani. Na kuomba. Unaitwa na nani?
Mimi naitwa Winnie.
Oh, jina zuri sana. Na naomba na namba yako ya simu.
Ah, naomba nipatie tu ya kwako.
Nipi yako bwana? Mimi na kitochi.
Hapana, wewe nipatie tu ya kwako afu mimi nakucheki.
C C unaandika C C C C C C C C 0. Umeandika?
Jamani. Hebu ngoja kwanza. Kwani unafanya kazi gani?
Mimi ni mtangazaji bwana wa TV.
Unanichosha. Haya, endelea kutangaza.
Kwa hiyo unaniachaje?
Ya, karibu. Ah, karibu.
Sikiliza Sopa nikwambie. Hapa nimekuja kwa kitu kimoja tu. Sijawahi kukuvunjia heshima, sijawahi kukudharau, wala sijawahi kukuingilia kwenye maisha yako. Sasa basi, nisikilize kwa makini. Kwa kitendo ulichomfanyia Tetesi, naomba kisijirudie. Na siku nyingine ukirudia kufanya hiyo tabia, nitakupeleka polisi. Kama una ugomvi na mimi, gombana na mimi. Achana na mambo ya Tetesi. Nadhani umenielewa.
Oh. Yaani kweli dunia ina mambo. Kwa hiyo yeye amekwambia kwamba nimempiga kwa sababu ya mapenzi. Hivi wewe unavyonitazama mimi ni mtu wa kugombania wewe? Kabisa mimi unavyoniona naweza nikagombania mtu kama wewe? Siwezi kugombania mapenzi. Siwezi, na haitowezekana hata siku moja. Kwa sababu angalia bodi yangu ilivyo vizuri, eh? Nimeumbwa kwa mashallah. Mapenzi sio ugonjwa wangu unaonisumbua kwa sasa. Sikiliza. Bwana wako nimempiga kwa sababu mjeuri. Na mdai pesa zangu ambazo nilimwazima wakati naenda kumtoa kule polisi, maana alikuwa na kesi, yule ni kishandu unajua. Alikuwa na kesi kule polisi, nimemtoa yeye, nimetoa na pikipiki yake. Na kuja pana mdai pesa zangu ananijibu jeuri, nimemkanda makofi ya kutosha kabisa. Alafu mimi kuna vitu kama vinaniingia kichwani hapo vinatoka, yani nashindwa kuvielewa. Au ni kweli mapenzi ni upofu? Yaani msomi kama wewe ambaye mimi nimetumia gharama zangu kufanya uwe msomi wa kiwango hicho, unaenda kuwa na mahusiano na dereva bodaboda tena kishandu ambaye muda wote kisikia tu mwizi kafa. Ah, Grace, unaniaibisha. Tafuta mtu mwenye thamani na mwenye hadhi ya kufanana na wewe ambaye ni mimi, ambaye leo nitaka ambaye ni mimi. Anyway, sikia. Unajua kwenye maisha waga wanasema kwamba japo mapenzi yanakuwa yamekwisha, ila waga yanabaki mazoea. Eh? Karibu ndani tukumbushie kidogo.
Sikiliza nikwambie. Tena naomba unikome na usije ukarudia kugusa mwili huu. Ukiniona nione kama kituo cha polisi. Mbwa mkubwa wewe mwanalizaya.
Ina maana Tetesi ana nguvu kuliko mimi. Hii mechi ndio kwanza imeanza. Acha mvua inyeshe, tuone panapovuja.
Natoka bwana. Sasa ulikuwa unasemaje?
Ya, kiukweli kama nilivyokuambia, yani mimi ndo nimezingua. Mimi nimemsaliti Grace. Na unajua mjomba, sisi wanaume muda mwingine tunakuwa tuna changamoto ndogo ndogo tu zile za kiume. Sasa mi Grace of course ni mwanamke ambaye natamani kuishi naye na future naye. Sema tamaa tu za kimwili zimenifanya nimsaliti Grace. So nimekuita na kwa naomba mjomba, kama inawezekana, tumia nafasi yako kama mjomba, ukaniombee msamaha kwa Grace.
Ngoja kwanza. Tatizo vijana mna tamaa. Uliona Grace hakufai hadi ukaenda, unataka tena kurudi.
Hapana, haina maana hiyo. Sema ni tamaa tu za kiume mjomba.
Sasa sikiliza. Nikikufanyia hii kazi utanilipa kitu gani mimi?
Mjomba, kama kawaida yetu mjomba, kidogo hela bia lazima inapatikana. Nitakutumia 50,000 mjomba.
Hapana bwana. 50 ndo ndogo. Nipe laki na namaliza kila kitu.
Sawa, hamna shida, nakutumia. Nakutumia muda sio mrefu hapa.
Ole wako usitume. Sasa naenda nyumbani kwa Grace. Naongea naye kila kitu itakuwa sawa.
Sawa sawa.
Ila upumbavu siutaki tena.
Naacha upumbavu.
Umeelewa?
Ya, naacha upumbavu.
Nikisikia tu na usije kwangu na kuwa kabisa.
Sawa mjomba, hamna shida, nimekuelewa mjomba, sawa. Sawa mjomba, nimekuelewa mjomba.
Naenda mimi. Utume bwana.
Mjomba.
Unanigeza?
Hapana, hamna.
Mjomba, wewe ni mtu mzima. Sawa. Sitaki niingilie maamuzi yako. Huyo mtu anafanya kazi gani?
Mjomba anajishughulisha na bodaboda.
Boda boda.
Ndio.
Haya. Elimu
Ameishia la 5C.
Ameshala la 5C.
Ndio.
We kweli msomi mpumbavu. Sasa sikiliza. Nakupa wiki hizi mbili. Tafakari, urudiane na mwenzio. Umenielewa?
Lakini mjomba, yeye mwenyewe ndo alinisaliti.
Sitaki. Binadamu anapitiwa bwana. Kwa hiyo lazima umsamehe, maisha yaende. Yule kwanza ana kazi nzuri. Atatufaa yule. Mimi naenda. Mimi ni nani?
Mjomba.
Mjomba ni nani?
Mjomba ni mama.
Ingawa sina nini? Maziwa. Naondoka.
Yaani huu mguu nilikuwa nakufuata wewe hapo. Hivi Wewe Toshi, muombe kitu gani Sopa?
Kuhusu nini? Wapi? Na saa ngapi?
Afu ndugu yangu sikiza nikwambie, usitake kujitoa ufahamu wa akili hapo, umesikia? Umemwambia nini kuhusu mimi na Grace Sopa?
Hivi Tetesi, kwa akili zako mimi naweza nikaa na siri za mtu? Yaani mimi nikae na siri zako wewe? Ukati siri zangu zenyewe mimi nazitoa kwa watu. Itakuwa siri yako wewe? Kwanza unanisaidia mimi nini mpaka nikae na siri yako? Kwanza mimi mwenyewe unaponiona friji langu hili ni used. Aligandishi. Linatoa tu maneno. Ukiona nimekaa na siri ya mtu uje kwangu ana faida wewe. Ananipa pesa ndo nakaa na siri ya mtu. Wewe nitakaa na siri yako wewe kinyalagogosi wewe.
Halo.
Halo, mwenye hii simu ni mgonjwa, yuko hapa amelazwa hospitali ya Boko.
Asa anakuja sasa, anakuja sasa hivi. Oya. Grace mpenzi wangu amelazwa hospitali ya Boko.
Yaani wenyewe wanaletea umbea. Wala sijamtuma, wala sijamwambia. Ah, ngoja nimtafute Sopa nimpe wa moto moto, maana umbea huu wa moto moto kabla hujapoa huu. Ah, mjini bwana. Mr. Sopa. Bwana, habari zilizopatikana mpaka sasa hivi hapa kwamba Grace amelazwa katika hospitali ya Boko. Hali yake sio nzuri. Sasa hivi hapa nimepata umbea. Haya haya. Na shilingi 10,000 yangu hapa. Umbea una faida kwa upande wangu.
Vipi Grace mpenzi wangu?
Poa baby.
Kitu gani kimekutokea?
Ghafla nimeanguka. Na hapa nilipo unaponiona bodaboda ndo aliyenileta hapa.
Pole sana mpenzi wangu.
Asante. Napitia mengi sana kuhusiana na mapenzi Tetesi. Hii yote ni kwa ajili ya changamoto za mapenzi. Tetesi, naomba unioe. Na kama ni kuhusiana na gharama, mimi nitagharamia kila kitu.
Sawa. Ngoja niende chooni kwanza.
Sweetheart. Pole sana mpenzi wangu. Unajua the way unavyoumwa na mimi pia naumwa zaidi eti. I'm sorry. Yaani naumia kwa nini sikuwa karibu na wewe. Naumia kwa nini sikupata nafasi ya kuwa karibu na wewe wakati wa matatizo tunakuwa tuko pamoja. I'm sorry. Nakupenda sana Grace.
Sikiliza Sopa. Harufu yako inanichefua na sauti yako inaniongezea homa. Naomba utoke. Toka Sopa. Nesi!
Kuna nini mgonjwa?
Nesi. Anataka kunitilia sumu. Anataka kuniua.
Kaka, naomba tuende nje.
Naona umeamua kumalizia bigiji ambayo mimi nimeitema. Ile bigiji wakati naitema ilikuwa na utamu. Na hesabu zangu nilikuwa najipa muda nitakuja kuimalizia, sikuitupa. Umeona makaburi mengi duniani. Chanzo Cha kifo wale marehemu ni mapenzi. Unaposikia mapenzi yanaua, yanaua kweli kweli, sio utani. Niko tayari kuua kwa ajili ya Grace. Nampenda sana Grace.
Sikia mpenzi wangu Grace. Nipo tayari kukuoa.